Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Awalu ma nastaftahu almaqal bidhikri alhamdi rabbina taala walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu anil qalbi al'ama. Thumma salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinihi alislam Muhammad khatami rusuli rabbi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mahum wa fihim birahmatillahi taala ila yaumi liqaila. Wazee wangu, baada ya kumshukuru Allah na kutaka ziada ya rehma na amani iende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kiasi mnajua yeye ni rehma, ni kiasi mnajua yeye ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ni wajibu wetu kwa mimi na wewe na mwingine kupeleka kila nyakati sala na salamu kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukianza na masala ya ndoa ambayo ndio imekuwa shida kubwa katika ummati Muhammad. Wanatueleza kwamba huwezi kupata mke bora kwanza na wewe uwe bora, au hauwezi pata mwanaume bora kwanza wewe mke uwe bora. Furaha ya nyumba ya wanandoa inaletwa na mwanamme. Kwa hiyo inategemea wewe mwanaume umejiandaa vipi. Na furaha wakati mwingine ya nyumba inaletwa na mwanamke, inategemea vipi wewe mwanamke umejiandaa. Maisha ya ndoa ni maisha makubwa sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, Mtume Muhammad akasema kwamba ikiwa mtaoa basi eleweni mmepata nusu ya dini. Manake kama umeolewa au umeoa, jua tayari una nusu ya dini, umebakiza kitambo kidogo kumkamilisha dini na upate malipo ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanatueleza kwamba unapokosea katika kuoa au ukakosea katika kuolewa, umekosea nusu ya maisha yako. Kitendo cha kuoa ni kitendo muhimu sana, kwa sababu likulli insan lahu thalatha haqaiq, kila mwanadamu ana hakika tatu. Ana hakika tatu. Alhaqiqatul ula, ya kwanza, alujudu ba'da aladam, ni kuzaliwa. Mwanadamu akizaliwa hapa atalelewa na wazazi, na baada ya hapo ndiye ataoa au ataolewa. Na baada ya kuoa au kuolewa, humo ndani ndio kutafuta mali na mambo mengine. Baada ya kuoa kuolewa, kinachofuata ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ni maisha. Unapokosea kwenye kuoa au kuolewa, umekosea sehemu kubwa sana ya maisha. Na ndio maana napenda kuwatahadharisha sana wanawake au wasichana ambao hawajaolewa. Leo kuna mwanamke unamkuta kwenye ndoa ana mwaka wa 8, mwingine ana miaka 20, ameshazaa watoto 4 mpaka 5, lakini unamuuliza vipi ndoa, anakuambia lau ningejua hii ndoa iliponifikisha imekuwa kama kikohozi kimeng'ang'ania kwenye koo, kutema siwezi kuitema, kumeza siwezi kuimeza. Anabaki anapiga kelele, anasema ningejua huko nyuma kama ndoa yenyewe ndio hivi, wallahi nisingekubali kuolewa. Kumbe makosa aliyafanya mwanzo, alifanyiza makosa mwanzo alipomuona yule mchumba, yeye akampenda mchumba pengine kwa mali, akampenda mchumba pengine kwa sababu fulani, hakutaka kuchunguza huyu mchumba dini yake ni kwa kiwango gani, hakutaka kuchunguza huyu anayetaka kunioa elimu yake ni kiasi gani, hakutaka kuchunguza huyu hofu yake ya Allah iko vipi, hakutaka kuchunguza wazazi wake, familia yake. Huyu mwanaume anataka kunioa ni nani katika familia yake ambaye naweza kwenda kumpelekea malalamiko yangu na huyu mchumba wangu akamwogopa. Huko kote kuchunguza. Yeye aliolewa kwa sababu aliona ana mali, akaolewa akaona ni handsome boy. Maana siku hizi kuna kauli anasema mimi vyote ni kosi, lakini mwanaume awe na sura nzuri. Mwanaume anaweza kuwa na sura nzuri, Lakini tabia yake ikawa ni mbaya, hautauona uzuri wa sura yake. Uzuri wa sura utakuja pale ambapo tabia yake itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo lazima tuende na kauli ya Mtume Muhammad pale aliposema, oleweni na wale ambao wana hofu ya kumhofu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndoa ni sehemu ya maisha, lazima mtu aangalie. Sasa leo nitakwenda upande wa kina mama. Sisi wanaume leo tunaoa wanawake ambao baadaye wanakuja kuwa ni mateso kwetu, ni majuto kwetu. Unaoa mwanamke kwa kuangalia sura, unaoa mwanamke. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza kwamba ogopeni kula mchicha wenye kuotea jalalani. Hadithi kwamba ogopeni kula mchicha au majani ya mboga mboga yenye kuotea jalalani. Kwa sababu gani? Mchicha ukiotea jalalani unaweza kula ukafurahia, kwa sababu pale jalalani kuna kila aina ya mbolea. Kuna tupwa chombo ya samaki, mifupa ya nyama, takataka zote zinatupwa pale. Kwa ile mbolea mchicha utaota vizuri, utastawi, na wewe utasema ama hakika sijapata kuona mchicha wenye rangi nzuri kabla ya kupikwa kama huu. Lakini wewe umeuangalia mchicha, haukuangalia mahala gani mchicha umeotea. Ulipaswa kuangalia wapi mchicha umeotea. Kama ungeona pale mchicha ambapo umeota, ungeogopa kwa sababu umeona jalalani. Ndiye sawa na mwanamke unapotaka kumuoa. Vijana wengi tunaangalia sura, tunaangalia shepu, tunaangalia mwenendo, tunaangalia maumbile, hatuangalii huyu nayetaka kumuoa ni mtoto wa nani, anazaliwa na nani, anatoka katika familia gani. Je, huyu nayetaka kumuoa ana dini gani? Je, huyu nataka kumuoa atamhofu Allah? Matokeo yake tunaenda kuoa leo inakuwa ni matatizo. Kuna wanaume wamehama nyumba zao kwa sababu ya matatizo ya wake zao. Wanawake ndani wamekuwa ni mbogo, wamekuwa ni chui, kwa sababu hawa wote ambao tunaenda kuwaoa hatuna maandalizi nao kwa ajili ya akhera yetu. Lazima kabla ya kuoa umtazame mwanamke atakayekupa furaha hapa duniani na kesho akhera. Na ndio maana Nabii Daudi akasema katika yale masala manne, akasema Mwenyezi Mungu, naomba unijalie mwanamke ambaye hatanizeesha kabla ya umri wangu. Yani sitazeeka kabla ya umri wangu. Kuna watu tunaota mvi hapa duniani, unasema ni za umri. Leo kuna vijana wana miaka 28, 27, ukiacha mvi za ukoo, ameota mvi. Unamuuliza vipi ndugu yangu, anakuambia nyumba yangu inawaka moto. Ni kwa sababu tulikosea kule chini katika kuandaa mazingira ya kuoa. Sasa nini tunachotoka? Sasa mwanamke anapoolewa lazima aelewe haki za mume. Usiolewi mwanamke kabla ya kujua mme wangu anahitajika nini, yani napaswa kufanya nini kwa ajili ya mme wangu. Jambo la kwanza lazima ujue, nikitoka hapa hivi niko kwenye ndoa, mme wangu natakiwa kumfanyia nini? Mme wangu unatakiwa ujue mme wangu ni kitu gani hapendi, mme wangu ni kitu gani anapenda na hapendi kwa wakati gani, na anapenda kwa wakati gani. Haya ni masala wewe mwanamke wa Kiislamu kabla ya kuolewa lazima uyaelewe, na ukielewa haya hauwezi kupata shida. Ndio maana leo nataka tushare baadhi ya masala ambayo yanayoendana na masala ya ndoa kuhusiana na hii mada ya ndoa ambayo nazungumza. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa ajue cha kwanza taa. Baada ya kuolewa ajue taa, ataa, kumtii mume wake. Na Allah amekwisha sema katika Qur'ani kwamba arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima fadallahu ba'dhum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, kwamba mwanamume ndiyo msimamizi wa mwanamke. Mwanamume ndiyo msimamizi wa mwanamke kufatana na mali ambazo mwanamume anatoa kwa ajili ya kumwoa mwanamke. Basi mwanamke mwema ni yule mwenye kumtii mume wake, ikiwa mume yupo au hayupo, lazima amtii mume wake. Mwanamke mwema ni yule ambaye lazima amtii mume wake. Kwa jambo la kwanza ni taa, na hapa wanawake wengi wanafeli katika hii dunia. Wanawake wengi katika taa wanafeli. Wallahi, Mtume Muhammad anatueleza mwanamke yoyote haruhusiwe kutoka sehemu yoyote kwenda sehemu yoyote isipokuwa kwa idhini ya mume wake. Lazima mume wako awe ana ruksa na wewe. Hata kama ni kwenda sokoni, lazima mume wako apate ruksa kwamba mume wangu naomba ruksa niende sokoni, ndio uende. Hata kama ni kwa jirani, lazima mume wako awe na ruksa. Na Mtume Muhammad anatueleza mwanamke yoyote mwenye kutoka nyumbani bila idhini ya mume wake, yani ukatoka nyumbani, ayum, mwanamke yote ambaye anatoka nyumbani bila idhini ya mume wake na akatoka akaenda, kwanza kila tambo ambayo atakuwa anapiga atakuwa anapata laana. Lakini Mtume anasema fadaahu Allahu ta'ala ala ru'us al-awwalina wal akhirin, mwanamke huyu ajiandae kudhalilishwa na Mwenyezi Mungu, mdhalilisho ambao atawadhalilisha watu wa mwanzo na wa mwisho siku ya Kiyama. Ikiwa una tabia wewe Ya kutoka nyumbani bila idhini ya mume wako, hiyo tabia acha. Tabia hiyo ni mbaya, ni haramu katika sheria za Kiislamu. Wewe ni mke wa mtu, na Allah anasema mwenye mwanamume ndiyo msimamizi wa nyumba, hivyo lazima uombe ruksa kwa mume wako, na mume wako akikuruhusu ndio uende, na mume wako akikataa ndio uende. Sio hivyo tu, vipo vitu katika Uislamu ni suna kuvifanya, lakini mwanamume amepewa nguvu katika hizo suna. Kwa mfano, mwanamke haruhusiwi, mwanamke yoyote haruhusiwi kusali suna yoyote usiku ikiwa mume wake yuko nyumbani, isipokuwa mtake ruksa mume wake. Yaani hata kama unataka kusali sunna, labda unataka kusimama sunnati hajja au simame labda qiyamu laili au sali tahajjud, na mume wako yuko nyumbani siku hiyo, basi sheria inatueleza hautaruhusiwa kufanya hivyo isipokuwa umemuomba mume wako idhini ya kwamba mume wangu, mimi leo usiku nataka nisimame sunna, kuna masala nataka kuzungumza na Allah. Sasa haya masala naomba usiku nisimame. Mume wako akikukubalia basi utasali, na akikukatalia hapati dhambi. Wewe ukilazimisha unapata dhambi, japo utangoja amelala ukasema hivi amelala hivi, acha nisali haraka haraka raka mbili kabla hajaamka. Hukumu yake wewe ukisali hali ya kuwa mume wako hakukupa ruksa, yeye ndiye atapata thawabu na wewe utapata dhambi. Na ikiwa atashtuka usingizini akakukuta unasali hali ya kuwa alikwambia hapana usisali, kuna masala mengine nataka nifanye, sheria japo ni sunna, sheria inamruhusu huyu mwanamme anatoka kitandani anakuja kukukatisha sala katika sunna, anakuambia njoo huku kwa sababu hajakupa ruksa. Angalia ruksa imeenda mpaka wapi. Lakini leo katika dunia hii mwanamke anatoka, acha, si masala ya kwenda sokoni. Leo kuna wanawake anasafiri, anangoja mme wake amesafiri, na yeye anasafiri kutoka mkoa kwenda mkoa, na muda wote anakaa anamdanganya mume wake kwamba niko nyumbani, uko nyumbani, niko nyumbani, labda niongee na watoto, watoto wako mbali. Lakini wakati huo anakuwa tayari amekwisha safiri, yuko mkoa mwingine au sehemu nyingine, kwa sababu mume wake amesafiri. Mwanamke wa namna hii Mtume ameshatueleza kwamba fadaahu Allahu taala ala ruusil awwalina wal akhirin, Mwenyezi Mungu atamdhalilisha mwanamke kama huyu siku ambayo atadhalilisha watu wa mwanzo na wa mwisho.
Hii ni Mtoro TV.